Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala nakuja kuletea mwendelezo wa sehemu ya kwanza iliyotangulia ya historia ya Jini Himma Bintul Himma, na hapa leo ni sehemu ya pili ya Jini Himma Bintu Himma. Wiki iliyopita tuliishia ahadi alizozitoa sheitani huyo, kwamba kwa ahadi hizo na mikataba hiyo na kiapo hicho alichokiapa mbele ya Mtume Suleimani alayhi salam, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, hatoweza kumsumbua binadamu mwingine yoyote, ingawa kiapo hicho kitaendana na masharti ya huyo mwanadamu mwenyewe awe ameshikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala, na awe ameshikamana na maneno haya ambayo ndiyo kiapo chenyewe. Kama hiki kiapo kitatumika kwa mtu, basi mtu huyo hatoweza kusumbuliwa na mashaitani kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Na kabla sijakwambia viapo hivyo, kwanza nikwambie pia sehemu ya kwanza nilikuelezeni ya kwamba kuna hii na nikaipa jina vile vile Himma Bintul Himma, kwa wote wanasumbuliwa na mashaitani ya aina mbalimbali akiwemo Himma Bintul Himma, basi inaondosha kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Na dawa hii inaendana sambamba na kisomo ambacho ndiyo mithaku, ndiyo ahadi, ndiyo kiapo cha sheitani huyo alichoapa mbele ya Mtume Suleimani alayhi salam, akasema mimi sitoweza kumwingia tena mtu huyo ambaye atakayeshikamana na maneno hayo ya Allah tabaraka wa taala. Sasa leo sehemu hii ya pili na kuletea ahadi ya kwanza mpaka ahadi ya saba, au kiapo cha kwanza mpaka cha saba, au tunasema mkataba wa kwanza mpaka mkataba wa saba ambao alioingia nao sheitani huyu na Mtume Suleimani mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Anasema al-ahadul ula, ahadi ya kwanza au kiapo cha kwanza alichoapa kwamba mtu atakayeshikamana na hiki basi sheitani huyo hatoweza kumharibu mtu huyo, kwamba mtu huyo akishikamana kiapo hiki basi huyo mtu hatoweza kusumbuliwa na jini Himma Bintul Himma. Kiapo hicho nasema Bismillahir Rahmanir Rahim bihaqi alladhi lahu tahlil wa takbir wa ta'zim wa tahmid wan nur wal bahai wa sadiqul wa'd wal fa'al liman yurid ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. La, anasema la aqrab man ulika alayhi hadhihi alasma wala mala wala aulada. Anasema mimi mtu atakayeshikamana na maneno haya basi sitoweza kumdhuru mtu huyo wala kudhuru mali yake wala kudhuru watoto wake. Kiapo cha pili, na kiapo hicho pia kipo ndani ya dawa hii inaitwa Himma Bintul Himma. Lakini jini huyo sheitani akatoa kiapo kingine cha pili kwa Mtume Suleimani, nacho ni hiki, anasema bihaqi, anasema al-ahadu thani, ahadi ya pili au kiapo cha pili, nasema bihaqi alladhi tajalla rabbahu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa saqa. Asema maneno haya mtu akishikamana nayo kwa kiapo hiki cha pili, basi shetani huyu hataweza kumdhuru mtu huyo. Na kiapo hicho pia tumekiapiza katika dawa hii pia, ambayo na wewe inatakiwa pia uweze kuipata kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Na akasema sheitani huyu, kama mtu akitumia kiapo hiki cha pili, basi sitoweza kumdhuru yeye wala mali yake wala watoto wake. Ama kiapo al-ahadu thalith, kiapo cha tatu au ahadi ya tatu aliyotoa sheitanu Himma Bintul Himma mbele ya Mtume Suleimani, anasema bismillahir rahmanir rahim wa haqqu alladhi amsaka as-samawati bighairi amadi al-malikul quddus al-muhyi al-mumit ba'ithu an-nufus. Maneno haya Anasema mtu atakayeyatumia hatoweza kumsogelea mtu huyo. Anasema la aqrab man uliqa alayhi hadhihi alasma wala malahu wala aulada, kwamba sitoweza kumsogelea mtu ambaye alishikamana na maneno haya, yeye na mali zake na watoto zake. Na hivyo kiapo hicho pia tumekiapiza humu katika dawa hizi ambayo inaenda kumteketeza jini Himma bintu Alhimma ambaye anakusumbua katika maisha yako, biashara zako, kazi zako na kadhalika. Lakini pia alahadu rabia, anasema kiapo cha nne, anasema waliahidiana na Mtume Suleimani, akasema shetani anasema bismillahir rahmanir rahim wa haqqu wat-tur wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baitil ma'mur was-saqfil marfu' wal bahril masjur wa bihaqqi khaliqun nur wa ba'ithu man fil qubur. Anasema mtu akishikamana na maneno haya basi sheitani huyo hatoweza kumsogelea mtu huyo maadamu maneno haya anayo. Na maneno haya pia tumeyapiza katika dawa yetu hii ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala itakufanyia makubwa kutokana na shari zote za mashaitani yanayokusumbua katika mwili wako. Lakini alahadu khamis, ahadi ya tano ambayo aliyoiahidi shetani Himma bintul Himma mbele ya Mtume Suleimani, au kiapo alichokiapa jini Himma bintul Himma mbele ya Mtume Suleimani, aliapa kwa kusema kwamba hii ahadi ya tano, kiapo cha tano hiki, kama mtu akikitumia yeye hatoweza kumdhuru mtu huyo. Ni kiapo gani? Anasema bismillahir rahmanir rahim wa haqqu alladhi rafa'a as-samai tabaq bighairi amadi wala ma'laq wa abarra wa athmat wan nafaq wa yassara ar-rizqa lil khalaiq dhalika rabbus samawati sab'a wa rabbul arsh. Asema maneno haya akiyatumia mtu pia hatoweza kudhurika na jini Himma bintul Himma, yeye na wafuasi wake. Lakini pia kiapo hicho cha tano tumekiapiza ndani ya dawa yetu hii, ambayo pia utapata dawa pamoja na kiapo ambacho kimeshafanyiwa kisomo kabisa ndani yake. Lakini pia kiapo cha sita ambacho alichokiapa jini Himma bintul Himma, historia yake nimekwambia, tafuta sehemu ya kwanza ya jini Himma bintul Himma utasikia. Hapa ni sehemu ya pili. Katika hii sehemu ya pili tunaendelea kiapo chake cha sita, anasema al-ahadu sadis, kiapo cha sita cha sheitani Himma bintul Himma alichokiapa mbele ya Mtume Suleimani alayhi salam, akasema kwa kiapo hiki atakayekitumia basi yeye Himma bintul Himma hatoweza kumdhuru mtu huyo wala mali zake wala watoto wake. Ni kipi? Anasema bismillahir rahmanir rahim wa haqqu man huwa an-nuru fawqa an-nur wan-nuru yadhhiru min nur wa haqqu arshir rahman al-maliku ad-dayyan al-muhaiminu al-aziz al-jabbar alladhi huwa fi kulli makan. Asema maneno haya ni kiapo kizito sana kwa sheitani yoyote anayesumbua katika mwili wa mwanadamu, sambamba na kiapo ambacho tulichokitia katika dawa hii. Anasema al-ahadu sabi'a, kiapo cha saba alichokiapa jini Himma bintul Himma mbele ya Mtume Suleimanu alayhi salam, aliapa kwa kusema kwa maneno haya mtu akiyatumia basi hatoweza kusumbuliwa na sheitani mwingine yoyote yule. Anasema kiapo hicho ni hivi: bismillahir rahmanir rahim wa haqqu alladhi la ilaha illa huwa alimu sirri wa ma huwa akhfa wa haqqu kursiyik wa azaimik wa nubuwatik wa khatamak alladhi malakta bihi aljinni wal insi wat tayri as-safati war rihu al-asifati bi alfi alfin la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa kiapo hiki mtu akikitumia basi hawezi kudhurika na shetani wa aina yoyote. Na kiapo hicho cha saba nacho tukakiapiza katika dawa hii sambamba ya kwenda kumuunguza na kumuondosha shetani yoyote anayesumbua katika mwili wa mwanadamu. Huyu anaitwa Himma bintul Himma. Ikhwani, ndugu zangu, tunayaleta haya, lengo ni kutaka kuleta nusra Kunusuriana, kusaidiana, kuondoshiana matatizo ya aina mbalimbali. Kwa kuwa wapo ndugu zetu ambao wakilala wanaota njozi ambazo zinatisha, wanaota wanajamiiana. Wapo ambao wanasumbuliwa na mashaitani nyumbani kwao hapakaliki. Wapo ambao mume akitaka unyumba basi yeye ndo anapandisha mashetani. Wapo ambao yani watoto hata mashuleni hawataki tena kusoma. Mtoto utamkuta hasikii la baba wala hasikii la mama. Yani tuseme kwa ujumla familia zimevurugika kwa maradhi na matatizo ya aina mbalimbali yanayosababishwa na mashaitani. Wao ni mashaitani wa kutumwa, wao ni mashaitani wa kuja wenyewe, wao ni mashaitani wa kuwakanyaga, wa kuwasijua kuwamwagia maji ya moto. Vyovyote itakavyokuwa, kwa viapo hivi na dawa hii unaenda kuwateketeza kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah jitahidi na wewe ujipatie dawa hii inaitwa Himma Bintul Himma kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga nipende nikwambie hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Niseme dumtum fi riayatillahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.